Wito wa kimungu. Wito wa kimungu ni nini kwenye maisha yetu? Sisi hapa wote tumeitwa na Bwana kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Na ikiwa tumeitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, katika wito huo kuna mgawanyiko wa wito umegawanyika katika makundi kadha wa kadha. Wito ni nini? Wito ni mwaliko au agizo ama himizo ama usemi kutoka mamlaka iliyo juu yako. Wito ni mwaliko ama agizo ama himizo ama usemi kutoka mamlaka fulani, hata inaweza ikawa isiyo iliyo juu, lakini maadamu tunasemea habari ya wito wa kimungu, maana yake ni mwaliko ama agizo ama himizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Wito huwa umebeba ujumbe ndani yake. Wito huwa umebeba ujumbe ndani yake. Anayekuita basi ukimsikiliza, kuna ujumbe ndani. Ukiitwa ukaitika ukaenda, kuna ujumbe ndani ya ule ujumbe. Ziko ahadi kupitia ule ujumbe. Ndani ya wito kuna ahadi ya Mungu. Ukiitika wito na kutenda sawasawa, kuna faida, kuna thawabu, kuna baraka zake. Lakini bado pia kwenye wito kuna ahadi inayosema usipotii, usipotekeleza, kuna ahadi ya adhabu, kuna adhabu imekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Kwa hiyo wito ni agizo kutoka kwa Bwana. Kuna wito aina tatu, lakini kuna jumbe ambazo zinatokea kwenye huo wito kwenye maeneo mbalimbali, lakini tuangalie aina tatu hizo kwa ufupi sana za wito. Unajua wito ni agizo ama himizo. Neno letu la msingi ni kitabu cha Yeremia 47 ule mstari wa 7. Utawezaje kutulia ikiwa umepewa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa umepewa agizo? Wito. Kwa hiyo mtu hawezi kutulia kabisa kama kuna sauti, kuna himizo ndani, kuna furukuto liko ndani, kuna kitu kinakaza ndani ya moyo wake, hawezi kutulia, itamletea shida. Mstari wa 7, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Juu ya Ashkeloni na juu ya pwani ndipo alipoyamuru haya. Ni agizo, wito, himizo kutoka kwa Bwana, sio kitu cha kawaida. Usemi kutoka kwa Bwana. Sauti ya Mungu ni nzito sana kwenye mioyo yetu. Ukiendelea kushindana nayo ni mzigo ambao utakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Sio sauti ya kawaida, wito wa Bwana sio sauti ya kawaida. Kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 9, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Utawezaje kutulia ikiwa umepewa agizo? Huyu naye anapewa msukumo ndani, mwisho wa siku anasema anasikia kama moto unawaka ndani, na yeye hawezi kabisa kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite husema, mshtaki nasi tutamshtaki, huenda akahadaika nasi tukamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hawa wanaonionea watajikwaa wala hawatashinda, watatayalika sana, kwa sababu hawatatenda kwa akili, hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Ni Yeremia huyu anasikia wito wa kwenda kupeleka ujumbe, wito wa kufanya kazi ya Bwana. Sauti ya Mungu inamsukuma, wito unamhimiza. Akijaribu kujizuia, anasikia kama moto unawaka ndani yake.
Je, aendelee kubaki huku anateketea ndani? Aendelee kubaki anajikaza wakati kuna kuugua? Hawezi. Anasema liwalo na liwe, hata kama wanajaribu kunitisha, kunishutumu, lakini siwezi kujizuia, nitafanya kama jinsi inavyoagizwa. Ule ni wito. Sasa kuna aina tatu za wito. Wito wa kawaida, wito wa kawaida, wito wa kawaida, wito wa kawaida ni wito wa watu wote wanaitwa kuja kwa Kristo. Yaani unapowaambia walimwengu kuja kwa Yesu, huo ni wito wa pamoja. Wito wa kawaida ni wito wa ulimwengu wote, watu wote wanaitwa na Bwana watoke gizani. Ule ni wito wa pamoja, wito wa pamoja. Wito wa kuokoka ni wito wa pamoja. Njooni kwangu nyote wenye kuelemewa na mzigo, nitawapumzisha. Ule ni wito wa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito huu wa pamoja. Kuna wito aina ya pili unaitwa wito wa kawaida kwa kutumika. Yaani huo wito wa kuwakusanya tu watu waje kwa Yesu ni wito general call, lakini kuna general call for service, yaani wito wa kawaida kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya huduma maalum fulani. Yaani wote kwa pamoja tunaitwa kumtumikia nani? Mungu. Hilo agizo la kualika watu wote waje kwa Yesu, kila mtu anaweza kufanya umisheni. Wote tunaitwa watumishi wa nani? Mungu ametuita wote. Kuna watu huwa huduma fulani wanasema hey, maombi kabisa, labda kama umeitwa kwa huduma hiyo, mpaka umeitwa wewe, umejileta tu, hata hujaitwa bado. Sasa inabidi uwe mmoja wa walioitwa kumtumikia Bwana. Unajua, nilijiuliza kwa nini mzee wa kanisa amehangaikia wa kufanya usafi wakati na mimi leo nafundisha wito wa kutumika. Ah, kumbe niko sahihi. Bwana hakunidanganya kufundisha wito wa kumtumikia Bwana. Watu hawana wito wa kumtumikia, hawana mzigo na kazi ya Bwana. Wito ni mzigo, mwaliko, msukumo, shauku na kazi ya Bwana. Watu hawana. Lakini ufahamu, hata kama unakuwa mzito au mzembe, ila ufahamu kwenye ufahamu wako kwamba Mungu amewaita watu alipokuokoa, lengo mojawapo kumtumikie. Ni wito wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana nafasi yake kwa Bwana ya utumishi, na Mungu akitaka kukubariki wewe, anaangalia pia sehemu yako ya wito ndio sehemu yako ya baraka. Sehemu unapotumika unaweza kusimama mbele za Bwana na huduma unayofanya, na Bwana akakutetea kwenye hitaji lako. Jina. Sasa hapa hapa duniani, baadaye ufalme wa mbinguni. Hapa hapa duniani Bwana anaangalia unatekelezaje wito wa utumishi kwake. Zaeni matunda yapasayo toba. Wakaokoka wengi kwenye ule wito wa pamoja kwamba tubuni, shoka limekwisha kuwekwa tayari, tengenezeni njia ili Bwana ajapo apate kupita. Wakaja kubatizwa kwa Yohana. Wakati wanabatizwa, Yohana akasema, nani aliyewaonya kuikemea ghadhabu, kuikimbia hasira? Akawaambia, zaeni matunda yapasayo toba. Mmeitika wito wa kuokoka ndio, lakini kuna kazi ya kuzaa matunda. Kila mtu atumike. Heri mtumwa yule atakayekutwa na bwana wake akifanya aliyoagizwa. Unapomwita Yesu Bwana wako, basi wewe ni mtumwa wake, yako anayokutuma kufanya, anayokuagiza kufanya, tumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wa tatu ni wito maalum kwa huduma maalum, special calling for special service. Unajua, tunaweza tunatumika wote kwenye umisheni, kwa mfano kuhabarisha habari njema, kuinjilisha, lakini kukawa na tofauti. Wewe unainjilisha kushuhudia, ila kuna mtu ana huduma maalum ya uinjilisti kabisa.
Kwa hiyo wewe unatembea katika hali ile ya kuinjilisha, ndio, lakini kuna mwinjilisti, yeye ni sehemu ya huduma na wito wake ni hapo. Ila wote tunaweza kuwa wainjilisti, wainjilishaji. Wote tunaweza tukawahabarisha watu, iwe kwa kuwashuhudia, iwe kwa kumwambia mtu geukie Yesu, hiyo nayo ni kuinjilisha. Lakini kuna mtu ana huduma maalum. Wote tunaweza tukafundisha, lakini kuna kipawa cha ualimu, kuna kipawa cha uinjilisti, kuna kipawa cha maombezi, kwamba huyu huduma ya uponyaji, karama ya uponyaji. Wote tunaweza tukaombea, lakini yeye ana karama ya imani. Wote tuna imani ile ya pamoja, lakini bado unakuta mtu kabisa ana imani, Bwana ameachilia vile vipawa, wengine akawapa neno la hekima, neno la maarifa, amegawanya kwa namna hiyo. Ule nao ni wito wa kila mtu, ule wito maalum kwa ajili ya huduma maalum. Wewe kila mtu ukishindana na wito maalum ambao Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijajua kama wewe unafahamu kuna wito ule wa pamoja tunatumika wote. Kwa mfano, tukisema tunafagia kanisani, ule wito ule ni wito kwa ajili ya utumishi. Wito wa kawaida kwa ajili ya utumishi. Nitasema mimi sina wito wa kufanya usafi kanisani, sijaitwa kwa hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, tunautumisha hapa kwa ajili ya kujenga kanisa. Wao watu tushiriki hizi baraka. Mimi sina wito. Una wito wa kumtumikia Bwana? Wenye wito wao sasa wa kutoa sadaka za ujenzi, wewe huna wito. Jamani, tuna maombi kwa ajili ya kuombea taifa, kwa ajili ya kuombea kanisa. Sina wito. Utakosa wito wa kutumika. Yaani kuna utumishi unaotuleta pamoja, wote tunashiriki, lakini kuna vitengo maalum. Sasa hii wiki tatu unakuta ni general specific call for special ministry, unakuta ni huduma maalum ambayo amewekwa pale, kitengo. Ukimwambia akahubiri mtaani, anaambia mimi ni mwalimu, ni huduma maalum, japo ana uwezo wa kuinjilisha. Unaweza ukamwambia akachunge, akamwambia hapana, kuchunga naomba kuhubiri tu injilisti, lakini kuchunga sina huo wito maalum. Ule ni wito maalum. Basi wewe uwe mtume unafanya hapo, unaenda sina ule wito, ila kama ni kuhubiri watu waokoke, twendeni, lakini sio kwamba sasa mimi ni mtume wa kutumwa hapa nitaenda pale. Tunafanya tu ule umisheni wa pamoja, sawa, ule utume tunafanya, ila sio ile kwamba sasa nitaanzisha huduma baadaye nitaiacha mtu aje aifanye. Sijaitwa hivyo. Bwana asifiwe. Na hapo kwenye huduma maalum, Mungu pia ana uwezo wa kusema na mtu atekeleze wito maalum kwa ajili ya jambo fulani la kimungu lifanyike. Kwa lazima uelewe kwamba tuna nafasi ya kumtumikia Mungu, watu wote tunaitwa na Bwana. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Biblia inasema kwenye habari ya wito maalum, Matendo sura ya 13 mstari wa 2, Biblia inazungumza wakati walipokuwa wakifunga na kuomba, Roho Mtakatifu akanena akasema, mtengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya utumishi huu, kwa ajili ya kazi yangu. Nitengeeni Barnaba na Sauli. Maana yake Mungu ana sort kwa ajili ya kitengo fulani, kwa ajili ya huduma maalum. Nitengeeni hao. Huwezi ukasema ukaige anavyofanya yule ambaye ana special, yeye amewekwa kuwa special, ana special case, wewe ukawa sehemu hiyo kwa kuiga. Hapana, huwezi. Karama aliyopewa mtu huwezi ukaiga, kipawa alichopewa mtu huwezi kuiga, lakini utumishi tunaweza tukajifunza kwa mwingine, ule wito wa pamoja kwa ajili ya huduma, general call for service, tunaweza tukajifunza kwa mwingine, tunaweza tukaiga kwamba mbona fulani anatumika na kuna shida, kwani mimi nashindwa kufanya usafi kanisani? Tunaweza tukajifunza ule, lakini wito maalum huwezi ukakopi. Kuna tofauti kabisa, huwezi ukaiga wito maalum. Kuna watu walitokea miaka fulani wakawa wanajaribu kuekti namna fulani. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi alikataa kuvaa mavazi, kuingiza mavazi ya kijeshi wakati yeye Ametengwa maalum kwa ajili ya kumuua Goliati kwa nguvu za kimungu tu, kwamba leo Mungu anakuwa mkononi mwangu. Kwa hawezi kutumia ile ile ya pamoja ile wanaoizoea mpaka umepiga gwaride umefanya. Maana kama ni gwaride hajawahi, kama ni mazoezi ya kijeshi Daudi hajawahi kuwepo jeshini. Yeye jeshi yake ni kuswaga mbuzi, kondoo. Sasa hiyo jeshi gani hiyo? Wenzako waliruka ukuta, walitembelea matumbo, wanaruka vichaka, wanatembelea kamba. Sasa wewe Daudi utawezaje? Huyu ni wito maalum kwa ajili ya huduma maalum ya kimungu, amemtenga. Ndio maana hata alipoenda Samueli akajaribu kumimina mafuta, akaweka mitazamo yake, akaambiwa huyo sijamchagua, uliza nani amebaki. Ni Bwana amemtenga maalum kwa ajili ya kazi maalum. Huwezi ukakopi hiyo, huwezi kuiga hiyo huduma maalum. Bwana Yesu asifiwe. Taona Daudi alitoka kwa namna ya kwake, alivyoandaliwa, alivyotengenezwa, sio kama alivyoandaliwa wafalme, kama alivyoandaliwa wengine. Yeye Daudi hakuandaliwa kijeshi kama alivyoandaliwa wajeshi wengine. Ameandaliwa kwa mafuta ya Mungu, akamiminiwa. Mafuta yale ni kwa ajili ya utumishi, anawekwa wakfu kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Shangilie Yesu aliye hai. Na watu wakaanza kukopi, yeye akakataa kuvaa mavazi yale. Sina uzoefu na hayo. Mimi natembea kwa namna ya umaalum wa huduma niliyopewa. Mafuta yale yana umaalum fulani juu yake. Unajua hata mafuta nayo unapomiminiwa yanakuwa na umaalum tofauti tofauti. Ukitaka kujua Ibrania 1 mstari ule wa 9 anasema wewe umepakwa mafuta kuliko wenzio. Yaani yanatofautiana. Ndipo ndio ni mafuta ya huduma watu tumepewa, lakini kuna mafuta tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mstari wa 9, Ibrania 1, umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wenzio. Roho Bwana alitoa mateka akawafanya wengine kuwa mitume. Sio wote mitume sasa. Wengine akawafanya kuwa walimu, wainjilisti, wachungaji. Sio wote. Tu viungo katika mwili wa Kristo. Kila kiungo kwa nafasi, lakini kwa faida ya wote. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtu unaiga namna ambayo mtu mwingine alipewa akiambatanishiwa wakati anaitwa wito wake. Sasa hata kama mimi nikisema jamani, yo, eti kuna mtu anaweza akashtuka. Sina iga iga tu, hiyo naingiza kopi. Ila aliyekuwa amepewa ikaambatanishwa akisema yo, naona kuna vitu vinatokea. Kuna watu walijaribu miaka fulani kwanza kuiga iga hiyo yo, hamna kitu. Kakuta kijana mmoja amekopi kabisa sauti na ile anavyofundisha ni namna zilizomjaa Mwakasege. Yaani unakuta ni mtu wa kuiga. Mwisho wa siku tukigundua wewe unaigiza, hatuna uhakika na hicho kitu, maana tunajua tu ni fake, maana huyu si mwigizaji. Comedy. Kwa hiyo hupaswi kuiga hata kama wewe mhubiri. Usiige, nenda vile ulivyoitwa. Tembea na ile ile tu namna ambayo Mungu amekujalia. Daudi hakakataa kwenda na kopi za wengine. Aende na original yake. Bwana atamsaidia vile alivyo, anamsaidia kipekee, anawasaidia wengine kipekee kivyao. Na wewe ukubali Mungu akutumie vile ulivyo kivyako. Haleluya! Kwa sababu kwenye wito maalum hapa hatuwezi kutazamia wala hatuwezi kutegea wala hatuwezi kuangalia mbona fulani hajafanya. Ni wito maalum kutoka kwa Bwana kwa kazi maalum. Wito huo ni muhimu sana. Na Mungu ili awabariki watu aliwaita kwanza, akawapa maelekezo. Wakiishi katika maelekezo wataona baraka za Bwana. Lazima aanze na kuwaita. Kila mtu sasa hapa alipo aliitwa na Bwana kivyake. Ndio maana siku naokoka mwenzako huyu uliyekaa naye alikuwa anakunywa pombe baba. Siku naitwa wewe, yeye alikuwa anaendelea na mambo yake. Wakati Sauli anaitwa, waliokuwa pamoja naye hawakuelewa chochote, alielewa tu muhusika. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anapomsemesha Filibert kwa ajili ya jambo, inawezekana hata mke wake asijue. Wakati Bwana anasema na Ibrahimu Sala pangechimbika, pasingetosha. Umesemaje? Mimi nimembeba miezi 9, haitawezekana. Kama Bwana anataka kutumaliza, atumalize tu wote. Lakini Bwana kwa sababu ya huduma maalum akasema naye ukiumaalum wake, akasema naye chemba kipekee, maana sio general call, ni specific personal. Hii ni ya binafsi, private. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukichanganya wito wa private ukauchanganya kwenye general, kwenye jumla, umefeli. Unaanza kumshirikisha mtu, bwana, mimi Mungu ameniambia hivi, eti vipi, hii hali ni mbaya. Yaani wewe hamna, utakuwa pepo. Haiwezekani, hata ingia akilini. Ni kwa ajili yako wewe maalum, na ina siri ya baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi tuangalie maeneo matatu, hizi nyito tatu tulizoziona. Wito hubeba ujumbe ndani yake ukihusisha maeneo matatu. Wito huu tuliouona ni wito aina tatu, lakini kuna maeneo matatu ambayo huwa ule ujumbe unaweza ukawa, ule ujumbe unaotokea kwenye ule wito unashangaa unabeba maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo sasa ujumbe kutokea kwenye nyito hizo unatokea. Eneo la kwanza ni wito kwa ajili yako binafsi. Yaani kuna ujumbe ambao unakutaka kutoka kwa Bwana, lakini ni kwa ajili yako binafsi. Kwenye eneo umeelekea kwenye eneo gani, unakuhusu wewe binafsi, unahusiana na, yaani kuna faida zitatokea kwako, na usipotekeleza athari utabeba mwenyewe. Yesu asifiwe. Ule ujumbe unaweza ukawa umekulenga wewe mwenyewe. Tunaweza tukaitwa na Bwana wito wa pamoja kwenda kuhubiri, lakini si unahusu kwenda kuwatangazia wengine, au nimepewa wito maalum kwa ajili ya huduma maalum, lakini ile huduma sitaleta manufaa kwa watu wengine. Inawezekana ni wito wa pamoja wa kutumika, kutumika kwangu kutaleta faida na kutaleta somo pia kwa mwingine anayemtazama. Kwa hiyo ule wito unakuwa ni, lakini kuna wito ujumbe wake ndani ya hizo nyito tatu umekulenga wewe binafsi. Wito kwa ajili yako binafsi, uamue kufanya kwa ajili ya manufaa yako, uamue kukubali au kukataa, kutekeleza au kutokutekeleza, uamue kubadilisha maisha yako, mwenendo wako. Kama neno la Bwana linakuita likikuagiza ama likikuonya ama likikushauri ama likikuelekeza ama likikumulikia pa kupita, cha kufanya, cha kutenda, basi linakulenga wewe mwenyewe. Wito wa Bwana umekulenga wewe ushughulike. Na ndio maana ukijaribu kulinganisha inaweza isilete faida. Inawezekana faida imefungwa ndani inayokuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukianza kushindana au ukianza kukawia, asali utabeba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchukue hatua ya utekelezaji kwa ajili yako binafsi. Faida ni ya kwako, hasara ni ya kwako. Kama unaagizwa kujenga jambo fulani, jenga tabia fulani, amua kitu fulani, ama anakuambia omba, ama anakuambia badili uelekeo, timiza hiki, ni kitu ambacho kinakuwa kimekulenga binafsi. Unajua wito ule unaweza ukawa unaitwa umebeba onyo ndani, ujumbe unakuonya, ujumbe ulioko ndani ya huo wito ukawa maonyo, ukawa mashauri, ukawa maelekezo, ukawa amri fulani, ukawa ni Mungu anaweza kukushauri kwa wito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka 1 mstari wa kwanza hadi wa 11, taarifa ya hapo inaeleweka. Lakini Mwanzo 12 mstari wa kwanza story inaeleweka. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, story inaeleweka. Na mimi nitaizungumza kwa namna hii. Luka 5. Huyu jamaa amevua samaki vya kutosha na hajavuna. Ametumia uzoefu, ujuzi, maarifa yote ya darasani akaisha. Akatumia na uzoefu, hakufaulu. Lakini Bwana alipotokea katoa maelekezo, chombo chako chaweza kunibeba, kunisogeza hapo, akaitika. Haya sawa, akasogea. Haya, akamaliza kuhubiri Yesu. Baadaye akamwambia kuna kitoweo.
Akamwambia hamna, tunafanya kazi yako, basi shusha nyavu. Kwa neno lako nitashusha, kwa neno lako nitashusha nyavu. Yaani anapewa kitu ambacho yeye binafsi ataamua, akitii atapata manufaa yake. Lakini Mwanzo 12 mstari wa kwanza, toka wewe katika jamaa zako uende huko, ndiko nitakakokubariki, nitakuongeza, nitakuzidisha, nitakukuza. Toka wewe katika jamaa zako. Unaona jinsi ambavyo ujumbe unamlenga Ibrahim, ujumbe unamwelekeza afanye kwa ajili ya manufaa. Huko ndiko nitakakubariki, nitakuongeza, nitakuzidisha, nitakufanyia yote mema. Unaona ule wito umebeba ujumbe kwa ajili ya manufaa yako, umekuelekea wewe binafsi. Naamani ile wafalme anaambiwa, mheshimiwa, jichope mto Jordan mara saba, ukoma wako utaondoka. Akakasirika akaondoka. Nimepita mto Naili kule maarufu, sembuse mto huu. Unajua mto Jordan kuna wakati una majina mengi, unaitwa pia mto mfu. Kwa lugha gani? Kwa maana gani? Ule mto wakati mwingine maji yake huwa yanatoka pale yanaenda kwenye bahari ya chumvi, kwa wanauita kama ni wafu. Lakini mto Jordan, huko ndiko Yesu alibatizwa. Maana yake alama ya kuzika utu wa kale, umauti unauacha mle kwenye ile bahari, kwenye ile ziwa. Lakini ndiko ambako shoka ilidondoka, Elisha akatupia kamti likaelea. Lakini huko ndiko alibatizwa Yesu. Maana yake kuna akienda kuzika utu wa kale anaibuka na utu mpya. Joshua, Elisha naye alipotupia kijiti shoka likaelea. Alikuwa anatabiri Yesu ni mti wa uzima ambao ni ufufuo, unaweza kufufua. Haina maana tuwe na vimti vidogo vidogo kwa ajili ya tiba. Kuna maji fulani yanaonekana yanazama poza yanabidi, lakini kaonekana wapi kwenye chanzo chake. Alafu ndio leteni chombo kipya, mtie na chumvi ndani yake. Kuna vitu unaweza kujikuta kuna uharibifu unatokea, kuna zama poza, maji yake hayafai, lakini chumvi ikatiwa ndani. Nini maana yake? Unaweza ukadhani chumvi kumbe ni ya upako. Kumbe chumvi ya ulimwengu ni Yesu Kristo. Palipo na uchungu hapafai. Yesu akikaribishwa panafaa. Yesu akikaribishwa pana ile hali ya umauti na kuzama poza inatoweka. Yesu anajitosheleza. Yeye ndiye. Kama utajua tafsiri, utabebelea machumvi kwenye mkoba, utabeba na vipande vya miti, maana Elisha tupia kama mti. Kumbe mti Yesu ndiyo mti wa uzima. Huo mti ndio uzima ambao ulikuwa kwenye bustani ya Edeni. Anayekula anaishi milele. Na ndio maana baada ya kuwashwa wakazuiliwa, wasije wakala wakaishi daima. Yesu ndiye mti wa uzima, ndio chumvi ya ulimwengu. Wito tunapoitwa, tunapaswa kufahamu kwamba unaweza ukawa unaagizwa jambo kwa ajili yako binafsi. Na ukoma ulikuwa unaponywa kwa lugha gani? Walikuwa wanaambiwa takasika. Kwa hiyo anapoenda kujichovya mara saba kwenye mto Jordani, anakwenda kutakasika ukoma wake. Kujichovya kwa lugha nyingine, mavazi ya mwanakondoo, Ufunuo 19 mstari wa 13, yamechovya, amevaa mavazi yaliyochovywa kwenye damu ya mwanakondoo, yamechovywa kwenye damu, yameoshwa, yametakaswa. Sio kuchovya kwenye mafuta, sijui kukanyaga mafuta, si kufanyaje. Unachovya, yani unaoshwa, kutakaswa. Mavazi yaliyochovywa kwenye damu, yaliyotakaswa, yaliyooshwa. Wakoma walitakasika. Kwa hiyo mtu anaambiwa nenda kanawe Siloamu, anapokwenda anapata uponyaji. Maana yake Yesu Kristo ni maji yaliyo hai, yanayoponya, yanayoleta uzima, wala huwezi ukatengeneza malita ya maji. Yesu anajitosheleza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wito huu unaobeba mtu binafsi, lazima uchukue hatua wewe binafsi. Eneo la pili ambalo wito unaweza ukakuelekeza. Nakumbuka kuna pindi fulani Bwana kanipa kitu ambacho kilikuwa ni kigumu. Hata ungemwambia mtu anaweza kukupinga kwa sababu ni cha kwako binafsi. Yeye kwake hakiwezi kufiti, maana wito ni wa kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo wito ndio unaoongoza mambo ambayo tunayaona ya kiroho. Wewe una wito wa kuoa, sio kila mtu utamuoa. Unaitwa, lakini wapi? Mimi ni mtumishi, nimeitwa kutumika, lakini sio kila mahali nitatumika. Kuna sehemu ambayo Mungu ameniweka kutumika. Nikichanganya mafaili, kuna wakati naweza nikajikuta. Kuna watu kweli waliitwa, lakini hawakwenda kwenye eneo maalum walioitiwa, wakaumia, wakataabika, alafu ikafika inaonekana kama huyu jamaa mtumishi huyu alikuwa bado namna alijipeleka. Alipelekwa kabisa, yani aliitwa kabisa. Shida ni kutokutenganisha eneo alikoitwa. Ameenda kule, amebaki anatumika peke yake. Kwa sababu aliyekuita ukimsikiliza mnaambatana wote. Akikwambia twende huku, amekuita, akwambia ndio, na kama wewe kweli ni Yesu niamuru nije hapo, si Yesu na yuko pale pale. Haya, anaanza kwenda. Bwana anapokuita anakutangulia, twende nikuongoze, mimi si ndio nimekuita, nifuate. Kanuni ya kuitwa Yesu alipo wale mitume anawaambia tu nifuate. Akamkuta mtoza ushuru mmoja pale, akamwambia Bwana, baki kazi zako, nifuate. Akaondoka Yesu, jamaa niambia nifuate. Habari akamfuata. Kwa hiyo unapoitika wito, ujue aliyeko mbele yako aliyekuita, kwa hiyo fuata aliyekuita. Umesikia wito na mzigo wa kuoa ama mwito na mzigo wa kufanya kitu, basi msikilize, anakuelekeza ufanyeje, anakuelekeza uende wapi, anakuelekeza ukatumike wapi. Usiende kama wewe ulishawahi tena kuwa mzoefu kwenye hilo. Mruhusu yeye. Wewe nimekwambia Samueli, nenda kapake mafuta, mimi nimekwisha kujichagulia mtu. Sasa inabidi utulie, uniulize tunamwekea yupi mafuta. Sio kufika na kusema nafikiri huyu anaweza kutosha, nafikiri huyu hali ya hewa inaonekana yuko vizuri, kakitambi kidogo, hata akisimama mbele ya watu atakuwa na heshima. Bwana siangalia hayo mimi. Mimi naangalia moyo. Kwa hiyo unabidi ukae karibu na yule aliyekuita ili uweze kwenda kwenye chaguo ambalo yeye atakuwa amehusika kwanza. Usiende wewe peke yako. Wewe fuata maelekezo, si umeitwa? Aliyekuita muulize kila kitu kinachohusiana na wito wako. Samueli akainuka akaenda kwa babake. Baba akamwambia sijakuita mwanangu. Akakimbia tena kwa kuhani mara pili, mara ya tatu. Baadaye kuhani akaelewa huyu mtu haitwi na sauti ya kawaida. Anaitwa Bwana. Sasa akamwambia akikuita tena sema niko hapa Bwana, nena Bwana. Ndipo akapata aliyoambiwa Samueli. Kama asingemwambia mchungaji, mchungaji angebaki zero. Ni siri ya Samueli. Na Bwana alikuwa amemwambia kuna vitu special kwa ajili yake Samueli. Kwa hiyo ni vya kwake binafsi. Wakati mwingine hawezi kushirikisha jirani mpaka amemaliza kufanyia kazi. Kwa hiyo kuna wakati Mungu analeta wito, lakini ndani ya wito kuna ujumbe na kuhusu wewe binafsi. Usianze kuhangaika na kuleta misamiati, wakati mwingine hata kujichosha kushirikisha mtu ambaye hatoweza kukubeba katika hilo. Siku moja Bwana akaniambia kitu cha ajabu. Ninajiandaa kwenda shule, lakini nimebakiza junia moja la mpunga. Ile junia moja la mpunga inauzwa shilingi 30,000. Hata shuleni ni 20,000. Lakini nategemea humo nipate mbegu kwenye hilo. Lakini nategemea hela ya madaftari. Lakini Bwana akaniambia nitoe kitu cha thamani inayobeba junia zima. Bwana asifiwe sana. Yaani junia 30,000 ndicho kitu alichoniambia Bwana nikakinunue kwa gharama yote ile. Alafu hapo mimi ni mwanafunzi. Alafu kuna vitu ambavyo natarajia kwamba nitapata, nitalima kwa kutumia mbegu zitatoka humo, lakini matumizi ya shuleni yatatoka humo, na shule imekaribia kufunguliwa. Tunakaribia kufungua shule, lakini napewa ujumbe. Sasa hata unamwambia nani hawezi. Nikajaribu kuweka mitazamo ya kawaida, itakuwa ni pepo hii, kwa sababu kama nitatoa hii hela yote nitaendaje shule? Lakini hapo hapo nitajikimu vipi? Na alafu tayari kulikuwa kumeshazuka hali fulani nyumbani kwamba huyu mlokole anamalizia kanisani, hata huwezi ukaomba mtu. Na mzee alikuwa alishaniambia kwamba kama unaendelea kusali, siwezi kusomesha ulokole na shule, chagua moja. Kama utaamua ni kusomesha, acha kimoja wapo. Nikamwambia hakuna kitakachoachwa. Mzee naye akawa na msimamo kama Christmas tarehe 25 kila mwaka.
Hakubadilisha na yeye mawazo yake, hakutoa hata mia aliposema. Alafu sasa nimetokewa na hali hiyo ya kwamba hata ile thamani nilionayo ambayo nimejipambania na yenyewe niitoe tena. Naonaje hapo? Kimshirikisha jirani nakwambia hapo utakuwa tu umetekwa kiakili. Unajua mambo mengine tutumie akili kabisa. Kabisa. Yaani haingii kabisa. Huyu mwanangu wakati anataka kuoa, kaniambia baba, sasa hapa nafanyia sina shilingi. Nikamwambia mwaka huu lazima uoe. Ikishindikana Tanzania hata Kongo tukupeleka. Akakusanya 100,000. Akaniambia sasa baba, kuna 100,000 ambako nikamwambia natunza hela mimi, maana nyinyi hamjui kutunza fedha. Mpaka aje mwanamke ndio atajua kutunza fedha. Leta nikutunzie. Kwa sababu huwa anabadilisha mawazo. Mwanangu mmoja tuligombana, ana wito wa kuoa, tumeomba, akaanza kukusanya fedha akaiweka kwa mzee wa kanisa. Baadaye akaniambia baba, inaonekana kuna baba mdogo alikuwa anaendesha baskeli, si ameangukia ubavu, alikuwa amelewa. Sasa naomba nichukue kahela kadogo pale. Nikamwambia una hela wewe? Hela ni ya baba mkwe. Kama umemshirikisha Bwana kwa ajili ya maono na Bwana amekuita kwa ajili ya maono, hayo ni majaribu juu ya wito wako. Nenda kwenye wito wako katimize sawa sawa, usisikilize makelele. Utabadilisha mno, unamwambia una hela hata moja, hela yote ya baba mkwe, na sio lazima mkope baba mkwe. Eti kuna lazima kumkopa baba mkwe? Si kuna mashangazi, si kuna wajomba, si ndio kakope huko au mashirika kabisa. Una hela na yule mzee hafi, kwani ameacha kunywa pombe? Hayo tukiitoa hela ya mahali tukaiweka hapo, afu kesho akanywa tena akadondoka tena. Kwani ulimwomba Mungu akufungulie mlango upate fedha ya kutibu, kuhudumia mlevi? Haijalishi ni baba yako si mlevi. Ulimwambia Bwana, fedha hii ukinifanikisha itakuwa ya dharura. Haikuwa ya dharura. Tofautisha hela ya dharura na hela ya malengo. Tembea kwenye lengo, si yako. Dharura zisiwe nyingi kuliko malengo, hutafika. Hakuna maono utafanikisha. Hata kama Bwana amekupa mwaliko na himizo, uyaanze hayo maono. Endapo hutasikiliza vizuri Bwana, hutaweza kuyatimiza. Kila siku utakuwa mtu wa dharura. Naomba hela ya mtaji, Bwana nakupa hela mtaji. Lakini naambia kuna ndugu yako yuko sehemu, nenda kamsalimie. Yuko Mbeya. Nauli ya kwenda Mbeya, mtaji kabisa. Mtu anatamani nauli ya kutoka hapa kwenda Tabora apate angalau mtaji wa shilingi 30,000. Hasa kwenda na kurudi 60 ni mtaji wa mtu. Lakini yeye anaenda kusalimia shangazi. Shangazi ameniambia bwana, siku nyingi mno nikamuone. Faida yako ni kuchinjiwa kuku basi. Alafu kishamaliza kuchinjiwa kuku, wakati unarudi njiani tu unaingia pale Kahama, kuna majumba ya kujisaidia, unaiacha kuku Kahama. Maono yamebaki pale. Unapokuwa na wito wa kufanya jambo la kwako, Mungu amekuhimiza ni kwa faida yako. Uwe serious. Bwana yeye yuko serious kukuelekeza. Hafanyi bla bla. Mwanangu akaambiwa, siku ananifuata tu, sasa mchungaji, hata hii 100,000 eti Bwana ameniambia nitoe madhabahuni. Sina kabisa mchungaji, ndio hiyo nilikuwa nafikiria nianze kuwa naleta mwezi huu, hii wiki nitaka niwe naleta angalau baada ya wiki mbili niwaleta laki. Sasa naileta, sasa tena Bwana ameniambia niitoe. Si ulitoa? Sasa Bwana alipoitoa, Bwana akamwambia kupitia hii nitafungua mlango sasa ufike unapokwenda. Wito kwa ajili ya kwako binafsi. Wengi wamekwama na wito. Hakuna vita kali kama vita ya kutekeleza wito. Vita ni kali mno kwenye kutimiza wito. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 24. Petro anasema hivi. Paulo anazungumza maneno kwamba siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kuliko kumaliza mwendo wa huduma, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu Ya mtu awaye yote. Lakini ukiangalia, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria. Ukipanda juu kidogo utaona majaribu yanayomsonga kwa ajili ya huduma. Ina maana anajaribiwa sana. Mstari wa 20 hapo hapo kwenye 20 anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini. Angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Anatumika katika mazingira mazito, lakini haachi. Kuna siku akamwambia ya kwamba huku unakokwenda, akatokea manabii wanamwambia unakokwenda utaenda kufungwa, mwenye hii mshipi atafungwa kama hivi. Akamwambia, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Maana licha ya kufa mimi ni tayari, hata licha ya kufungwa mimi ni tayari hata kufa ili nimalize mwendo wa huduma. Aliyeitwa hawezi kusikiliza kelele. Sauti ziko nyingi, lakini kuna sauti moja iliyomuhimiza, anaiangalia yenyewe bila kujali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni eneo la kwanza, ujumbe unaweza kulenga mwenyewe. Nikaamua kuwa mbishi mimi kwenye habari ya kutoa hiyo thamani ya dunia, nikawa mbishi kama ulivyo mbishi wewe. Nilikamatwa kichwa cha kuumwa kuanzia saa 9 mpaka saa 12, lakini mpaka saa 12 nimeshashika adabu ya kutosha. Kichwa tu, mishipa hii ikawa inaumuka mpaka mtu akikutazama vipi. Alafu Mungu akawazuia wa kuniombea wote hawaniombee. Nikasema ngoja nipite kwa mchungaji. Nikapita, nikasema naumwa. Naumwa nini? Kichwa. Alafu wakati huo sinywi dawa. Wananifahamu. Nilikuwa na msimamo wangu huo wa miaka ya kutokunywa. Nina imani yangu, sikugusa dawa. 2007 mpaka 2019. Sikugusa dawa. Sasa niko na msimamo huo, niko ndani ya hizo 18. Wakaanza sasa, tunafanyaje? Mama mchungaji huwa ni mwepesi sana kusema nikuombee. Ukisema unaumwa, piga magoti mtumishi tukuombee. Sikuombewa. Wakati mimi ni mshirika wake kabisa. Yaani uende mbele ya mchungaji unasema naumwa, halafu hata wazo la kusema tukuombee halipo. Wewe una wito binafsi. Shauri yako, faida ni ya kwako na hasara ni ya kwako. Hicho ni kitu special for you. Bwana asifiwe sana. Hakuniombea. Sema pole, hata isaidii. Nikapita. Kuna bibi hapa ulikuwa mnamfahamu, anaitwa mama mkwe wake na mzee wa kanisa Shigera, yule bibi. Yule bibi naye ukipita pale ukasema eti najisikia, hebu tulia hapo tumkanyage kanyage shetani. Hakusema. Hawakuomba. Na shemasi alikuwa anakaa hapo. Hawakuomba, ikawa hivyo tu. Pole, yaani naona na mishipa kabisa, yaani unaona mishipa yako imeumuka. Pole. Kwa kweli bwana unaumwa. Hivyo tu. Wazo la kuniombea, wataomba nini? Hakuna mwito wa kuniombea na Bwana amezimisha mwaliko ndani yao wa kuniombea. Nikaenda nyumbani. Nyumbani nako wanajua mimi huyu sasa yeye ni msomi, kwa mpaka tumuulize yeye dawa gani tumnunulie. Na wanajua si dawa sahihi. Wakaniuliza tukufuatie dawa gani, waandikie watoto basi. Hamna. Nikalala. Saa 12, saa 9 mpaka saa 12 nimeshapata moto wa kutosha. Sauti inaanza kukaza, inasema usipofanya ninakuua, na wala hamna hasara. Anayeongea ni yule aliye na uwezo wa kuua na hahojiwi na mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata mngeandamana ukoo mzima, mbona unataka kumuua huyu? Hata hawezi kufanya chochote. Huwezi kuruhusiwa kwenye vita hiyo. Mhubiri 8:8. Hakuna kuruhusiwa siku hiyo. Siku ya kufa hakuna kuruhusiwa. Saa ya Bwana na roho, anatenganisha mwili na roho yeye mwenyewe. Yaani yeye ndio anakaa pale, daktari mkuu, yeye ndio bingwa wa kufanya hayo mambo. Hata ungejipitisha pale na nilipo zako na wakati unafeli. Haleluya. Nilicho Kilichotokea saa 12 akapita mzee wa kanisa. Akamwambia, nimesikia unaumwa, nimeona nipite nikuone. Alikuwa ni shemeji yangu. Akamwambia, sasa shemeji, alikuwa ni mtu wa binamu yangu. Hivi mimi najua. Akaniambia, si imeandikwa kabisa. Kwani hii vita ulikuwa umeonyeshwa? Hapana. Imekuwaje wakati wa Amosi 3:5 halitatokea jambo bila kuwajulisha watumishi wake, na wewe ni mtumishi wake kabisa. Kwani Mungu hakukusemesha hata kwa njozi? Maana jambo lazima kuwe na usemi angalau kabla ya hii tukio, sikutakuwa na usemi, na wewe ni mjumbe ni mtumishi wa Mungu kabisa, umeokoka. Haliwezi likaja kama kwa bahati mbaya, lazima Bwana awe alikusemesha namna hukuelewa. Nikasema hamna kitu. Wewe hapana, sema ukweli. Huku ndani kuna tokota hivi. Utawezaje kutulia ikiwa umepewa agizo? Nasikia kama moto unawaka. Naona hata siku zangu zimehesabiwa. Maana sauti inayoendelea usipofanya unakufa. Kwani kuna siku hapo sasa? Na anayesema yuko serious. Yeah. Bwana asifiwe. Haleluya. Baadaye nikamwambia, ila kuna sauti kalikuwa kananisemesha semesha leo ni siku mbili. Eti niuze junia langu hili nililobakiza kwa ajili ya shule, niliuze nikanunue kitu kwa ajili ya mtu fulani. Kumbe na kesi ngumu hivi. Hey. Yaani hili mtumishi sina namna ya kukushauri, ila msikilize Mungu. Unajua Mungu akikuwa wewe hana hasara. Anaendelea kushindilia. Sauti inaendelea kuongezewa na zege zingine. Kaambia umefanya makosa makubwa sana. Wapo unaoweza ukawabishia, lakini sio Mungu. Wapo unaoweza ukaanza ukavutana hata masaa matano. Ila Mungu haisi, kwa kweli unacheza na moto mwingine. Hatari hiyo. Very dangerous. Huwezi ukashindana na Bwana wewe. Una mbavu. Nikaamua hasa nafanyaje? Sasa hivi twende tuongozane nikubebe kwenye basikeli. Ukatubu. Basi sawa, kanipakia. Hao, fika kwa mchungaji, nikamwelezea mchungaji mimi hivi na hivi. Niongoze sala tu. Alafu leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili. Nitaamkia kesho kwenda kuuza hicho kitu nikanunue. Haya, kaombewa sala ya toba. Saa hiyo hiyo tu nilipomaliza sala ya toba, mzima kabisa. Wale walioniona mchana hawezi kuamini kama mimi nilikuwa Mungu. Kama mtu anafinywa na Mungu, wewe utakemea kwa jina la Bwana, la jina la nani? Anafinywa na Mungu, kucha la Bwana. Wewe utakemea kwa jina la nani? Miriam yuko pale, ana kesi binafsi na Bwana. Yona yuko pale, hata mngejitoa kumsaidia utatoboa. Unataka kumalizia shehena baharini? Beba yule mtu aliye na arabia Bwana. Weshi, hata ungejifanya kuwa mtu wa misaada utachemka. Wakajaribu wakawa na roho ile ya huruma ya kibinadamu kwamba sasa Yona tukimtosa hapa katikati, kweli anasema tumtose majini, lakini tukimtosa tabaki? Hapana, ngoja tupige makasi haraka haraka, angalau tukikaribia kivukoni tunamdondosha, ili kusudi hata aweze kuokolewa karibu na kivukoni. Kwani iliwezekana sasa? Hey, yani ndio mawimbi yaliongezeka, wimbi ya kulia na kushoto, pepo wa mbisho inasukasuka mashua, wamepunguza mzigo, wanapunguzia baharini. Usalama wa hiyo mashua haupo, usalama wa vyote mlivyobeba na usalama wa dereva na raia wote waliopo. Wezi wewe kubeba Yona. Kwa hiyo Yona akawapa ushauri, mimi jamani, kwa usalama wenu mtawahasalisha, mtaingia gharama, tosa baharini wala msinihurumie. Mtu anapokuwa ameitwa maalum na Bwana, shida yake ni kubwa sana, akitii ndiyo salama yake. Haleluya.
Amen.
Mimi nikapona saa hiyo, kesho nikatimiza. Lakini Bwana hakunipungukia. Sikufeli kwenda shule, nilikwenda. Bwana alifungua njia mwenyewe. Unaweza ukang'ang'ana na konzi moja ya chakula kama yule mama wa Sarepta, ukang'ang'ana hiyo konzi moja afu kabaki na hiyo hiyo. Lakini kumbe ukiamua kutimiza wito kwamba mpikie kwanza Elia, ukafanya, alafu baada ya pale hata Hutapungukiwa. Ila kwa mitazamo ya kibinadamu unaona kabisa kwamba anaenda kuishiwa, lakini Bwana yeye anajua, anakwambia hii sio mkate, hii ni mbegu baba, usile mbegu, panda hii. Ukipanda itaota, itazaa mengi, utavuna na wewe hata utapungukiwa. Wewe unaanza kuhofia kwamba nikiipanda hii sitakuaje, wacha tu nile. Tofautisha mkate na divai. Kuna mhubiri mmoja anasema hivi. Sasa unaweza ukaanza kula mtaji, halafu unategemea faida. Unakulaje mtaji? Unakulaje mbegu? Yaani mbegu hata kama kamebaki kakibaba na mnalala njaa, kibaba huwezi kuigusa. Kama kuna mahindi ya mbegu yako pale, unaweza kusema jamani, sasa tukayasaga yao ya uji. Hamna. Koma hivyo hivyo. Nenda kwenye kibarua, ila mbegu ibaki. Kesho mwende mkapande. Bwana asifiwe. Eneo lingine la pili la huo wito ni wito kwa ajili ya mwingine. Kuna yule wito kwa ajili ya mwingine. Sasa hii ya kwako binafsi tuachane nayo kwanza. Hiyo tumemaliza. Wito kwa ajili, ujumbe unakuwa unalenga mtu mwingine. Hapo napo kuna mtihani. Unaweza ukaitwa na Bwana umfanyie mtu kitu au ugharamike, ujitoe kwa ajili ya mwingine, faida ya mwingine. Utoe muda wako, utoe nguvu zako, utoe mali yako, utoe nafasi yako kwa ajili ya mwingine. Toa muda wako kwa ajili ya mwingine. Hapo napo ni mtihani. Mpe ujumbe mtu mwingine. Fanyia kazi jambo la mwingine, mbebe mtu mwingine kwa mwaliko wa Mungu. Fanya kwa manufaa ya mwingine. Wengi wanashindwa sana. Unaanza na kuingiza mitazamo ya kibinadamu. Jamani, nikimpa hii hela sasa mimi nitakuwaje? Nitamnufaishaje? Nifunge kwa ajili yake? Hapana. Si afunge. Nikamsaidia shambani kwake leo. Na mimi na mashamba yangu eti. Bwana asifiwe sana. Yaani unafanya marudio. Kwenye wito wa kumnufaisha mwingine kuna mtihani mkubwa sana. Mimi niliwahi kunitokea. Niko najiandaa, huwa napenda kusema, najiandaa kupeleka semina. Mimi na mama mchungaji, mama yangu wa kiroho na mzee wa kanisa na mimi tumepangiwa kwenda kufanya semina watu watatu. Tukifika kule tunapeana shift watu watatu, semina ya wiki nzima. Katikati yetu alikuwepo nabii, mimi nilikuwa mwalimu nafundisha, lakini alikuwepo mwinjilisti katikati yetu. Timu ya watu watatu. Tumejipanga, tunaingia, jamani tufanye maombi ya siku tatu kama hujaenda. Tukafanya maombi ya siku tatu. Alafu sasa mazao yangu yalikuwa yameiva, yamelala shambani. Sasa na mimi pia natarajia niende huko, afu baadaye nina ratiba za kwenda shule. Kilichotokea ni shida. Siku moja Bwana akaniambia nikasome mpunga wa mama mmoja, bibi mmoja. Amevuna mpunga shambani, lakini hakuna mtu wa kutoa shambani kuleta nyumbani. Alafu mimi nafukuzia nimalizie hizi kazi ya dharau ili niende kwenye semina. Sina mada ya kwangu binafsi, naenda kwenye kazi ya Bwana. Lakini Bwana akaniambia niende, nikabisha nifanye kwa ajili ya mwingine. Wakati unawezaje kuzima nyumba ya jirani wakati ya kwako inateketea? Hivi na akili kweli? Yanaenda kuzimisha nyumba ya jirani wakati ya kwako nayo inaungua. Hizi ni mitazamo ya kibinadamu. Bwana anaweza akamwambia nenda kazimishe, acha ya kwako. Mimi nitaizimisha ya kwako, wewe nenda. Haleluya. Shida yako wewe, nenda kamuombee fulani, mimi nitashughulika na ya kwako. Maana mimi ndiye najishughulisha na mambo yenu. Hata ukienda kujishughulikia mimi nikawa kando, huwezi. Nenda ninavyokuelekeza, iko maana, nenda. Ubinafsi ni tatizo kubwa kwa habari ya wito kufanya kwa mwingine. Ubinafsi. Nikagoma. Akaniambia unagoma sawa. Nikaenda shambani kwangu, napiga, nakata na mundu. Kashangaa tu mundu umegoma, mkono huu umeganda, umekakamaa, hauendi. Sauti inasema nimekwambia nenda kasombe huo mpunga huyo bibi. Lakini Mungu ni kama ananinyanyasa hivi. Mimi nafanya hivi baadaye niende kwenye kazi yake. Nafukuzia hizi ratiba zangu nitoe ili niende kwenye semina. Au hana mpango na hii semina? Ana mpango. Tumeitegemeza semina siku tatu kwa maombi. Ilivyogoma hivyo sasa, Bwana aliniambia usipofanya, akarudi tena kwenye ajenda yake ya kutaka kuniua tena.
Usipofanya na kuua. Kidogo tunatishiana kuona. Maana ukiambia mambo mengine wewe huwezi kuelewa, ila hii lugha ya kukuua ndio naogopaga. Wewe huogopi vitu vingine, ukiambia jehanamu ya moto, ila ukiambia sasa kufa, namna unaanza kufikiria. Hautapata hasara, utaishi maisha magumu usipompokea Yesu. Lakini ukisema utakufa, kwa kweli kwenye kifo hapo sasa kila mtu anakuwa kimya, anatulia. Yanatolewa na mifano. Watu walikuwa wanakula na kunywa, wote walikufa. Sasa Gomora kweli Bwana hakuhurumia hata wote walikuwepo walemavu na watoto wadogo, watu wanasema hawa ni malaika. Waliambia kufa. Sasa nikaanza kubishana. Sasa hata hivyo sawa, mkono sasa umeganda, naweza kwenda kulibeba dunia, nitalibeba kwanza baskeli tu kuendesha, naendeshaje? Usipofanya unakufa. Yeye anabaki tu. Yeye hana mambo mengi sana. Neno tu lake. Neno dogo tu fupi. Short and clear. Sasa jiongeza. Nikaamua kupanda baskeli, nikachukua baskeli, nikaliacha mundu, niliacha pale pale nimelala majarubani. Nikachukua baskeli kwa mkono wa kushoto, nikapanda, nikaanza kuendesha kwa mkono mmoja, nikaenda mpaka nimefika, nikafika kwenye shamba la yule bibi, ilikuwa ni mbali. Ile nafika tu. Nikamwambia bibi, nimekuja. Bwana ameniambia kusomba mpunga. Yule bibi akaruka juu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, nasikia. Akaruka ruka. Kumbe huyu bibi itakuwa ameniloga nije kwake. Lakini ile anapotamka anamshukuru Mungu, Mungu amemtendea. Kumbe alikuwa na maombi. Maana anasema, yani pale wameibiwa mpunga na kule wamesema sisi wa kwetu uko salama. Sasa nilikuwa najiuliza, ukishinda hapa na ukalala hapa tena, na wala siwezi kuja kulalia mpunga huku, na mimi sina nguvu ya kuyabeba. Nilikuwa najunia sana. Baada ya kumwona naruka ruka pale, nikashangaa mkono umekaa vizuri. Nikaanza kusomba mpunga, unabeba, unaweka gunia, unapeleka, unaweka kwenye basikeli, unapeleka magunia 7, nikamaliza siku nzima ikaisha. Na semina sasa tulikuwa tumebakiza siku mbili tu za maandalizi tuondoke. Ilibidi mimi niajiri mtu kuvuna mpunga wangu. Nikamwajiri mzee wa kanisa, nikamwambia utanikatia mpunga uukusanye. Nikitoka kwenye semina nitakuja kuvuna. Maana watu sasa walikuwa wameshaanza kusema hawa mambo ya ulokole. Unaanza mambo ya ziara wakati mpunga, yani Mungu amekupa mpunga. Alafu unaanza kuharibikia shambani. Yaani walokole kabisa ni wewe. Yete ndio sasa aliyosinzira tangu kuma samina. Anaenda semina eti maziara hayaishi. Utatajirika saa ngapi? Maziara hayakomi. Ndio maana ukiokoka unakufa maskini. Maneno yale yalikuwa yanatupwa kule yanatosha kabisa kukufanya uamue kwenda kutekeleza kingine nje na wito. Huko semi nimekazana, nenda kwenye semina tena sana. Kwa hiyo ule wito kwa ajili ya kumfanyia, mara nyingi watu wanaweza kushangaa kuna vikwazo vinainuka kwa sababu ya mitazamo ya kibinadamu. Usiruhusu mtazamo wa kimwili kukuendesha, lakini sikiliza sauti ya Bwana na uweze kutii. Kama umeelewa wito huu umeitwa na Bwana, fanya. Bwana asifiwe. Ubinafsi ni adui mkubwa sana kufanya huu wito wa kumfanya mtu mwingine. Wivu wa mafanikio. Kabla hujatekeleza wito, huwezi kuwa huru. Lazima tutasikia hukumu ndani ya moyo wako. Kabla hujatimiza wito, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na utulivu, na vitu vinaweza kusimama kwa sababu hujatekeleza wito. Utawezaje kutulia ikiwa umepewa agizo? Eneo la tatu, eneo la tatu ni kwa Mungu mwenyewe. Tambua kuwa wito, nyito zote hutoka kwa Mungu akielekeza utekelezaji aidha kwako binafsi au kwa mwingine utekeleze, lakini kuna ile unatekeleza kwake. Ni vyepesi kueleweka kwamba Mungu anakusemesha kwa ajili ya jambo lake. Kwa mfano, nakwambia kafanye kazi yako, kafanye hiki, japo una vita na wenyewe. Sasa anaanza kujiuliza mtu kwamba maelekezo ni rahisi kueleweka, kwani hauna utata, ni waziwazi.
Kwa Mungu mwenyewe. Mungu kama amekuita ila ni mlengo kwake binafsi, kwa akafanye kazi yangu pale pamebomoka pajenge, mtu anakuwa mwepesi kufanya kwa sababu inaeleweka kirahisi zaidi. Kuna wakati lugha Mungu anapokuambia ufanye kwa ajili ya mwingine, unaona kama vile itakuwa ni Mungu kweli huyu au ni mawazo yangu, lakini Bwana anaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo wa kufanya jambo mpaka ukashangaa, hata kama liko nje ya uwezo wako, lakini Mungu anataka ufanye. Ukitazama mitazamo ya kibinadamu hutoweza kufanya. Kufanya kazi ya Mungu kwenye kanisa au nyumba ya Mungu, utoe thamani zako au gharama ama vitu ama nafasi kwa kazi ya huduma, upajenge palipobomoka. Wito maalum kwako binafsi, Mungu anataka umfanyie yeye. Hasa anapomwambia Ibrahimu, nitolee mwanao sadaka, yeye mwenyewe amesema nitolee sadaka. Tofauti na ule wito unaolenga mtu mwingine, kampelekee hiki kitu, huyu mtu kuna mtu amelala njaa, mpelekee hiki chakula, mimi nakuagiza kampelekee chakula. Sasa hii yenyewe anasema Bwana nitolee mwanao, na ndio akamwambia kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa samani, kubariki nitakubariki. Wito unalenga moja kwa moja kwa Mungu. Na wengine wao unakuta tu Mungu anamhamasisha afanye jambo kanisani, lakini anaanza kuweka maswali. Sasa hii au anamwambia fanya jambo fulani kwa ajili ya nyumba ya mtumishi wa Bwana, anaanza kuweka maswali. Fanya jambo kwa ajili ya rafiki yako. Mungu akikuita habahatishi, anajua una uwezo wa kufanya hilo. Hawezi kukupa mzigo ambao huwezi, anajua unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusudi lake mwenyewe, kila mtu ajue kuenenda kama wito wake unavyomwagiza. Timotheo pili sura ya kwanza mstari wa 9. Timotheo pili sura ile ya kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake, neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele. Kwa kadiri ya mwito wake, mwito mtakatifu, kwa ajili ya makusudi yake binafsi. Kwa ujue kabisa kwamba kuna wito, ujumbe unakuwa umeelekea kwa Mungu mwenyewe kwa ajili ya kusudi lake, ana jambo lake anataka kutimiza. Unachopaswa kufanya ili uweze kufanikiwa ni uelewe ujumbe ulioko kwenye ule wito. Baada ya kuelewa, amini kwamba ujumbe huu Bwana amenipa. Ukishaamini, tekeleza. Leo hautekelezi wito unaoitiwa na Bwana kwa sababu tu haujaamini, kwa sababu wengine hawajaelewa. Ukishaelewa ni sauti ya Bwana, amini. Ukishaamini ndio unaingia kwenye utekelezaji. Huwezi kutendea kazi jambo, sauti, mwaliko ambao haujauamini. Kwa hiyo usiwe mgumu. Ukielewa amekusemesha zaidi ya moja, amerudia, ametoa na ushahidi mwingine, ameleta data madondoo za kukuthibitishia, basi ukishaelewa ni Mungu anasema, amini. Baada ya kuamini, timiza, tekeleza. Haleluya! Watu hawaamini, wana mawazo, wanajaribu kuweka kwenye mtazamo. Hivi kweli Mungu anaweza akaniambia kufanya nimpigie Eliya konzi moja halafu mimi nijifie? Kwanza mimi ni mjane, halafu nina katoto kadogo, hakuna mwanaume ataenda kutafuta chakula. Inakuwa ina maana Mungu si angemtuma kama huyu ni mtumishi kweli, si angetuma tu aende hata kwa waziri pale, basi angeenda hata kwa diwani. Mungu anamtumaje kwangu masikini mimi? Mungu ana haja na wewe, ana haja na diwani, ana haja na wewe mjane, ana haja na wewe maskini. Anataka kutoe hapo, amekuletea daraja la kupandia kuvuka kutoka hapo kwenda ng'ambo nyingine. Wacha kuweka maswali, mwelewe. Ukishamwelewa amini, ukishaamini timiza, tekeleza, utaona Bwana atokee.
Amen.
Mashaka ni adui mkubwa sana kwenye habari ya kutimiza wito. Wasiwasi. Unajua hata Yona alianza kujitetea akasema, nalijua tu kwamba wewe Bwana ni wa huruma mno, hata kama nitawatangazia kuangamia. Si unaona sasa? Nilijua, ndio maana nilitoroka.
Namna watanizunguka waniponde hata mawe, kuwatukana na kuambia eti mnakuja kuteketea. Sasa naweza akasema hata kamanda wa sungusungu huyu amekuja kututusi. Si watu wengine mkianza kuhubiri wanasema mnawatukana. Amekuja kukutukana. Wewe unaongelea tu wazinzi, acheni uzinzi mtakufa. Nyinyi wachawi acheni. Ikatokea kesi moja. Ametuambia wachawi, anatutukana kijiji kizima sisi wachawi. Sasa wakaenda mpaka kwa kata. Sasa nyinyi alipokuwa anasema wachawi, kwani nyinyi nini imewauma? Kwani katikati yenu kuna mchawi? Sasa si haiwahusu. Wewe kama sio mchawi basi. Lakini nyinyi mnasema eti ametuambia wachawi na nini ametutuka. Kwani mnaroga? Mtu alikwambia bangi zako na haufuti, kwani inakuuma nini? Namna kama wewe unavutaka ndio utasema wewe unaniambia bana, sijui unanisokotea. Jua huyu jamaa huwa anavuta. Maana amechangamka hivi, huwa anavuta. Mimi nitaniwasha nini? Pilipili sio ila itakuashiria. Haleluya.
Amen.
Wakisema tu malaya unakuja sura, basi utakuwa ndio amepiga penyewe, pona tu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kolosai 4 mstari wa 17. Mwambieni Arkipo atimize WITO, atimize kazi ya huduma aliyopewa. 4:17 Kolosai. Mwambieni Arkipo iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Mwambieni muumini yeyote aliyeko hapa aiangalie sana huduma aliyopewa akaitimize kwa usalama wake. Mazingatio kuhusu WITO. Andika haraka haraka. Watu wanataka kwenda kula sasa. Mazingatio kuhusu WITO. WITO wa Mungu hauna majuto. WITO wa Mungu hauna majuto ukiitika. Lakini ukipuuza kuna majuto tena makubwa. WITO wa Mungu hauna majuto ukiitika, lakini ukiupuuza kuna majuto makubwa. Rumi 11:29. WITO wa Mungu hauna majuto ukiitika ukatimiza. Ila WITO wa Mungu na majuto makubwa usipoitika, ukiupuuza una majuto. Leo kuna watu wanajuta, ningejua, ninge. Yona alipokuwa kwenye tundu la samaki, ningejua, ningeenda. Kaanza toba. Sasa huyo alipata neema ya kutemwa na samaki. Sasa hatuwezi jua wewe ukishindana na WITO, sijui kama utakumbuka kutubu kama alivyotubu yeye. Maana alifanya mambo mawili, akatubu na akaahidi Mungu nitakushukuru. Bwana akamwamrisha samaki mteme Yona. Kama kuna WITO, jua Mungu anapokuita ukitimiza hutajuta. Maana wengine wao wanaanza kuweka mitazamo, nikifanya namba nitakuja kujuta baadaye. Mimi sasa kweli kama nitatoa gharama yote hii, hapo baadaye nitakuwaje? Wewe kesho anajua Bwana vizuri kuliko wewe unavyojua. Anajua yeye mazingira hayo kuliko wewe. Haleluya. Mtumishi yeyote aliyebarikiwa alitii WITO. Watumishi wengi waliofeli walikaidi au kupindisha WITO au kukwepa WITO. Sauli aliitwa na Bwana akaangamize Amaleki. Alipoulizwa umetekeleza, akasema hakika, lakini hakufanya kweli alivyoagizwa. Alifika kula akawa na mitazamo ya kwake, akapindisha. Fanya vile alivyosema. Haleluya. Kuna mama mmoja, sisi kwa sababu ni vijana tuliona ni pepo, kumbe hata sio pepo. Bwana alimsemesha semina iliendeshwa siku 5. Siku ya sindikiza Injili, Bwana akamwambia atoe waksi fulani, sijui kitenge. Alipoambiwa hivyo, yeye alichokifanya, hapana, bado sijaivaa ile nguo, kwanza ni mpya kabisa. Kile kitenge bado kipya, kiko kwenye masanduku. Siku hizi si mnaweka kwenye, kulikuwa na masanduku kabisa, iko kwenye sanduku. Mungu utanisamehe tu, nitatoa tu shilingi 5,000 kama ataweza kwenda kununua mtumishi, ataenda kununua. Bwana ametaka nini?
Hiyo hiyo iliyoko kwenye sanduku lake, hajawahi kuivaa. Sasa akaanza kutengeneza alternative nyingine, anaweka mbadala. Kwani Mungu alikwambia anataka mbadala? Anataka ile ile. Sasa alichokifanya, kaleta 5,000. Alipoiweka tu hiyo 5,000 yake, ameenda kukaa, akakapwa na nani? Sio tu mapepo yanakaba watu, malaika anaweza akaambia akakabe huyu malaika. Kasome Nyakati 21. Baada ya Daudi kuwahesabu wana wa Israeli, alituma malaika. Ile tauni iliua watu 70, alikuwa malaika. Ndio maana mwishoni alipoambiwa akatoe sadaka kwenye uwanja wa Arauna, akaambiwa malaika rudisha upanga harani mwake. Kwani yule alienda kuwa 185 wakati wa vita ya Ashuru, alikuwa malaika mmoja alitumwa na Bwana kama askari, akaenda kuua maadui 185,000. Malaika akaenda, malaika wanafanya kituo kuwalinda wamchao nani? Lakini malaika hao wanaweza kutumwa kwenda kumkamata mhalifu yoyote, hata kama alikuwa analindwa kama raia. Wewe si raia wa nchi, maaskari wanakulinda. Hao hao watatumwa ukifanya uhalifu, watatumwa hao hao kuja kukamata. Kuna watu akiona askari anaruka, anataka kukimbia hata bila sababu. Wale ni walinzi wa amani wale. Lakini kama utafanya uasi, hao hao ni hatari sana, watakulegeza. Ndio maana nimesema kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari 20. Mbele yenu nimeweka malaika, jitunzeni mbele yake, msikilizeni yeye, msije mkamtia kasirani, maana hata wasamehe kabisa. Lakini kama mkimsikiliza, atakuwa adui wa maadui zenu, atakuwa mtesi wa watesi. Lakini msipomsikiliza, muwe na uhakika atakuwa adui yeye kwenu, ndio atakuwa adui yenu wa kwanza. Ila mkinani, atakuwa adui wa maadui zenu. Lakini nyinyi mkitaka kuwa awe adui yenu, mkaidi sauti yake sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zinaweza zikashuka field force hapa zikaregeza watu, lakini ndio wao wanalinda, wako kwenye kitengo cha kulinda raia. Ikitokea tu kuna uasi, ukikaidi sauti ya Bwana unahesabika umeasi. Sauli aliambiwa hivi, kutii ni bora kuliko dhabihu, bali ukaidi ni kama dhambi ya uchawi. Na msimwache mwanamke mchawi aishi, hata mwanaume asiishi. Kwani wanaloga wanawake peke yao? Usiwaache wanaume wachawi kuishi. Bwana asifiwe. Wapo wachawi wa kiume kabisa, tena ndio waliokuwa wanaitwa na wafalme, wanaitwa waganga na wachawi, wanaitwa wa kiume. Na tena unaweza ukajikuta ndio wakurugenzi, wenyekiti, ndio unakuta ni wakubwa, ndio wanaoamrisha wamama fanyeni hivi. Kwa sio kama kuna wachawi wa kike pekee yake. Sasa Sauli anaambia kutii ni bora kuliko dhabihu, bali uasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa kuwa umekataa maneno ya Bwana, yeye naye amekukataa. Kumbe ukiitwa na Bwana, ukaalikwa na Bwana, ukaagizwa na Bwana, alafu ukakaidi, umekataa neno la Bwana, na yeye yuko tayari kukukataa, una kesi ngumu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana ufahamu mazingatio hayo kwamba Mungu wito wake hauna majuto, ila ukipuuza unajuta. Majuto ni makubwa. Andika pointi nyingine. Wito ni gharama. Unagharimu. Wito ni gharama. Wakati unaitwa kuna heri ukifanya, lakini wakati unaitwa hichi hichi kidole kina rangi mbili, heri wewe, ole wako, hicho hicho kimebeba sura mbili, hasi na chanya, ila inategemea. Bwana asifiwe. Hebu soma kitabu kile cha Korinto wa kwanza 9:16 na ile Filipi 3:12. Filipi 3:12 na ile Korinto 9:16. Aliyefika some Biblia yake kama inasomeka.
Sita, Biblia imeandikwa.
Ndio.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Ijapokuwa naihubiri Injili, Sina la kujisifia.
si Maana nimewekewa sharti,
Nimewekewa nini? Sharti.
tena ole wangu nisipoihubiri.
Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Nimewekewa sharti, ole nisipohubiri. Huyo ni Paulo ameitwa kuhubiri. Ole asipo, kuna sharti. Kuna sharti. Ziko commitment ambazo usipotekeleza kuna nini kitatokea? Hebu soma ile Filipi 3:12. Wewe umetekwa, umekamatwa, umeshikwa na Bwana.
Filipi 3:12 Biblia inasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu.
Ndio. Sio kwamba nimekwisha kufika Ndio.
La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Sasa kushikwa sio lazima mpaka aje akamate hivi. Hata akikuelekezea mkono hivi. Msiache kutendea kazi huduma mlizopewa kwa kuwekewa mikono au kwa unabii. Umeshashikwa tayari. Yaani akikuelekezea kidole wewe hapo fanya hiki, umeshashikwa tayari. Umeshakamatwa. Kushikwa. Umetafutwa, umekwepa, lakini Bwana ameshakushika tayari, ameshakukamata tayari. Kuna jambo ambalo Mungu amekukamata kwalo, amekutaka kwalo, yeye amekukamata kwa ajili ya hilo. Umeshikiliwa mahali. Sasa hiyo lugha ya kushikwa inabidi uielewe vizuri ili kusudi upate neema, kwa sababu unaweza kufikiri ni kawaida. WITO ni gharama. Umeshikwa ama umepatwa, umekamatwa. Bwana amekushika. Kumbe ulikuwa unakimbia. Ametafuta tafuta katika wengi, lakini amekuona wewe unafaa, amekukamata wewe. Wacha kurukaruka, tekeleza kama Mungu anavyokuelekeza, kwa sababu hata utaweza, kwa sababu umeshikwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa shughuli maalum, umeshikwa au umekamatwa ama umeshikiliwa na Mungu kwa shughuli maalum, au kwa lugha nyingine isiyokuwa na maswali. Bwana ameshajipatia mateka, akawafanya wengine kuwa mitume, manabii. Wewe umeshatekwa na Bwana kwa ajili ya eneo hilo, kwa ajili ya kazi maalum Mungu amekuteka. Wewe ni mateka kwa Bwana, wewe ni mtumwa wake. Fanya anayokuagiza Bwana wako. Wewe uko chini ya mikono yake. Huwezi kufurukuta wala huwezi ukajinasua. Mikono ya Mungu ni mikono mikuu sana. Bwana asifiwe. Mkono wa Mungu uliokushika ni mkuu mno, huwezi kunasuka kujiepusha nao, hivyo itakugharimu. Inaweza kukugharimu afya, inaweza kukugharimu ndoa, uchumi, ama imani, ama huduma, chochote, mipango yako. Unapokwepa ama kushindana, itakugharimu. Inaweza kugharimu maisha yako. Unapokwepa sauti ama wito wa Mungu, inakugharimu. Itagharimu, utapoteza muda wako, utapata hasara. Siku moja tumeenda kumtembelea mchungaji mmoja alikuwa anaumwa maeneo ya Kwimba. Tulipofika kule tukamaliza kumsalimia siku ya kwanza, ya pili tukaaga tunaondoka. Tulipokuwa tunaondoka, mama tuliyekuwa naye akawa anasema, yeye ndio kama mkuu wa msafara. Akawa anasema, mchungaji, samahani, si tumeona turudi, nataka nikalime viazi za mwezi wa tatu hapa sasa hivi tumewahi, hata hivyo tumewaona. Si mkae kae hata kesho, hamna mtumishi wa Bwana, turuhusu tu. Tukaforce kuondoka, tulikuwa na baiskeli. Ila mwishoni mchungaji akasema, sasa wapendwa, nyinyi watumishi wa Bwana, hatuwezi tukajibizana lugha ngumu. Ni hivi, kama mnasikia Roho wa Mungu anawahimiza kwenda, nendeni. Lakini kama Roho wa Bwana anawaambia msiende, msilazimishe. Ila kama ni Roho wa Bwana, mlango uko wazi. Lakini kama hamna amani ya kwenda, Roho wa Bwana hajawasemesha, kati ya hili nalowaambia mbaki na lile la kwamba muende, lipi lina kishindo kikubwa ndani ya mioyo yenu? Basi muwe na amani, watumishi wa Bwana. Tumshukuru Bwana. Mlango ni nyinyi wenyewe, maana sisi tunaongozwa na Roho. Enendeni katika Roho. Nikiwalazimisha kwa nguvu tu za kimwili hamna, lakini tumsikilize Bwana. Jamani, sisi tunaongozwa na Bwana, nendeni kama Bwana anaongoza.
Ila kama Bwana anawazuia, msilazimishe. Hivyo tu. Kwa lugha tu laini. Sisi tumekaza sana, kumbe ni mitazamo ya kibinadamu. Aya, tukaanza safari. Safari kwenda Kwimba, tulikuwa tunaenda tu maeneo ya Ngudu tu. Sasa kutoka Ngudu kuja kwetu Msalaba, masaa 5 umeshafika. Tukaotea, sisi ilikuwa saa 4, tuliendesha baiskeli kutoka Ngudu kuja Utumwa mpaka tuje tufike Ngungumaro shughuli. Tulikuja kufika Mwamashimba usiku. Yaani kwa wale wanaofahamu Kwimba inakuwa vizuri. Yaani kutoka Kahama kuja Ngaya ikuchukue masaa hata 7. Wakati kuna Fija alikuwa anaenda kuemea na baiskeli, anaenda Kahama anarudia. Akina Elia ndio wana siku moja. Lakini sasa tulilala. Mlale kama Ngaya. Kutoka pale kusogea Buligu tukalala tena siku ya. Kutoka pale mnalala mwanzo. Ilitugharimu siku 3. Wakati tulikuwa tunaenda kuna mama mmoja alikuja, kulikuwa na semina, mchungaji alikuwa anaseminisha kwetu, akatoka kule kule ambako tulienda sisi kusalimia. Alitoka kule asubuhi saa 11, saa 4 baskeli yake ikapata pancha, amefika Sarawi akaziba. Saa 4 hiyo hiyo na nusu ameshafika kanisani. Ibada tulikuwa tunaanza saa 4, alitukuta tuna sifa tu pale kanisani. Ila sisi siku 3 kienda kidogo baskeli inaharibika. Tulikuwa wataalamu wa kutengeneza baskeli, mnapita mnatengeneza. Naenda inapata pancha. Naenda kidogo inamwaga gororo. Una 3 days. Tungejua tungebaki. Sasa kule kulazimisha ni mitazamo ya kibinadamu. Itakugharimu. Sauti ya Bwana ikishasema usile wa chakula itakugharimu. Ikwambia leo funga, funga kweli. Nabii mmoja ameambia usile wala usirudie. Alipofika kule akashawishiwa, kuna mtumishi wa Bwana aliuawa na simba njiani. Lazima ukubali kwamba tunaongozwa na sauti ya Bwana. Mungu ametupa sauti yake kuwa kiongozi chetu. Haleluya. Inaweza kugharimu maisha yako. Wapo wamekwama kiuchumi, wanasumbuka, mbingu zimenyamaza. Sababu kubwa ni wito wanashindana nao. Wamekaidi wito, wanaendelea kuchelewa kutimiza wito, na Bwana anawasubiri wao wamalize, halafu afanye kwa ajili yao. Wao wanamsubiri Bwana atende, waje wafanye wito wake. Mnabishana hivyo? Yaani Bwana anamtaka atekeleze kwanza, halafu ndio wewe utekeleze anachokuagiza. Kumbe yeye anataka utekeleze wewe, alafu yeye aitiki kwenye yale unayomuomba. Wewe unaomba Mungu akutendee muujiza, ila alishasema kitu kwa ajili yako. Alafu wewe unamsubiri Bwana akinitendea, mbona nitafanya tu. Anajua wewe ni wa kubadilika. Akikutendea hata ibada unaacha. Unakuwa unakuja Jumapili au baada ya mwezi. Kwanza akikutendea ukapata mtaji, si utakuwa busy ofisini. Unasema mimi nitamwachia nani kazi? Sasa Bwana anataka kwamba utende kwanza anachotaka, alafu yeye kwa kuwa ni mwaminifu, yeye hawezi kubadilika. Ila wewe ni wa kubadilika. Kwa hiyo mnasubiria na Bwana mpaka lini? Bwana asifiwe sana. Nakuuliza wewe, mtasubiriana mpaka lini? Nani ataumia kati ya namngoja Bwana, Bwana anakungoja wewe? Nani ataumia mwisho wa siku atachemka? Nakwambia utazeeka mapema sana. Elewa sauti ya Bwana, iamini, tekeleza. Mimi wakati Bwana ameniita tulibishana sana kwa ajili ya kutumika. Unajua ukisema wito watu wanasema ni uchungaji tu. Yaani ukisemea tu ukianza kufundisha wito wanasema kuna uchungaji hapa nafikiri. Yaani kuna wito zaidi ya uchungaji. Uchungaji ni huduma moja tu. Ziko huduma nyingi tu. Na ziko huduma nyingi tu ambazo Mungu zinahitajika, makusudi ni mengi tu. Mbali na hiyo. Sasa hata ukisikia ujumbe unaosemea wito wanaanza kusema nafikiri naomba uchungaji. Kuna siku moja hapo kuna watu tulizao matawi mawili kwa wakati mmoja, yani ndani ya mwezi mmoja. Tulikuwa na wanatebe hapa wamishonari hao wakaanza kuomba maombi magumu sana.
Wakaanza kuomba, Bwana, huyo aliyeitwa anashupaza shingo ang'oke macho, ng'oa macho, ng'oa kwa jina la Yesu. Jamani, jamani, sasa huyu mchungaji ataenda hana macho? Hatasomaje Biblia? Sasa siku moja akajirengesha mtu mmoja akawa amebabuka sura yote, akasema tayari. Na kweli akaenda kutumika. Sasa ukiitwa alafu kashupaza shingo, kuna lugha nyingi zinatumika, zingine ni ngumu kwa kweli. Alipigwa yule mchungaji. Mwingine akaja akatuambia, jamani, mimi akanitumia message, baadaye akampigia mzee, akampeleka mzee akaanza kumwambia, mimi leo usiku nimeambiwa kulikuwa na joka kubwa limesimama likanimeza, alafu nimebakiza mdomo hivi nimalizie kunimeza, miguu imeshaingia. Ninaulizwa, uko tayari kwenda kutumika? Usipo, kama hauko tayari umezwe sasa hivi, unamezwa. Nikasema niko tayari, nitaenda kutumika. Ile joka likatema. Mbona alikuja mwenyewe tu akasema, jamani, nimeitwa na Bwana. Nimeitwa kabisa, nitaenda. Sio kama eti kwa sababu umeitwa hivyo eti hakuna majaribu. Yapo. Utakutana na majaribu mpaka unahisi hivi niliitwa au nilijileta. Sio ajabu. Kwa hiyo wapendwa, wito ni gharama. Maana yake una uwezo wa kukugharimu maisha usipouitika na kutimiza, itakugharimu. Kuna majibu yako yamekwama kwenye wito. Kuna haja unamhitaji Bwana kutendea, lakini imezuiliwa, wito hujatimiza. Siku ukiitika wito, ndio njia zako zitafunguka, baraka zitatokea, milango itakuwa wazi, huo muujiza utapokea. Lakini hapo unaposhindana na Bwana, unashindana na muujiza wako. Mwanamke anangoja Bwana ameomba, lakini afika mahali amekata tamaa. Nani atanilisha chakula mwanamke? Mimi sina pa kwenda kuomba, nitaenda wapi? Hamna mazingira. Bwana anamtuma Elia, mwandalie chakula Elia, alafu wewe hautakuwa na njaa kabisa miaka yote ya njaa. Sasa ukiendelea kushindana, unachelewesha majibu yako. Ukichelewa kutimiza wito, itakugharimu, utapoteza muda wako pia na wewe, nafasi yako. Unaweza ukajipatia hasara kutokana na kushindana na wito kabisa. Kuna watu wana hasara leo kwenye maisha yao. Kuna watu wamengoja, wanaendelea kupoteza wakati wakifanya hiki hakifanyiki, wanapanga hiki hakipangiki, wanafanya utumishi hauendi. Kile unachojaribu kufanya, una fight kweli, unafanya kazi kweli, una bidii, lakini kwa sababu unashindana na wito wa Bwana, bidii yako haujaona matunda yake. Hakuna matunda yatakayotokea kwa njia ya bidii yako wakati unakaidi mbele za Mungu. Mtiini Mungu halafu mpingeni shetani. Mungu anawainua wanaomtii, huwapa wanyenyekevu neema, lakini anawapinga wajikuzao. Wewe mbele za Bwana unaonekana na kiburi, hata Mungu hawezi kutenda kwako. Uwe mwaminifu katika yale anayokuelekeza, ukayafanye kama anavyokuagiza. Tumalize. Zingatio lingine, wito ukishaelewa tekeleza kwa wakati, utaona matokeo. Wito unakulipa. Wito ukitekeleza kuna malipo yake mema kabisa, unakuletea manufaa. Bali ukishindana na wito haikupatii faida, bali hasara. Haikupatii faida, hasara kabisa. Efeso 3:18 na ile Efeso 1:18 na Efeso 3:14. Efeso 3:14, Biblia inasema hivi. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Efeso 1:18, tuanze na ile 1:18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Utajiri wa urithi, tumaini la mwito, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri, mwito wake jinsi lilivyo na utajiri, tumaini la mwito wake lilivyo na utajiri. Unapotimiliza wito, kuna utajiri, kuna faida, kuna mafanikio ambayo utayaona kwenye maisha yako.
Kuna utajiri wa kimungu unaupata, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajaliaye kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi za Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kuna faida unapouelewa wito, kuna manufaa utayapokea. Maana yake ni WITO wa Mungu unawalipa watu wakiutekeleza. Mwisho, kutekeleza wito ni maamuzi ya upevu ama ukomavu. Kutekeleza wito ni maamuzi ya upevu ama ukomavu. Wakati mwingine ni chakula kigumu cha watu wazima. Matendo, tumeona kwenye Matendo 20 kuanzia mstari wa 20 mpaka 24. Kutimiza wito wakati unaona kuna majaribu yamesonga, kuna vita vikali, ni maamuzi magumu. Chakula cha watu wazima. Bwana asifiwe. Ni chakula cha watu wazima kutekeleza wito. Wakati mwingine ni mavitu magumu. Wewe huna hela ya mahari, alafu na hiyo laki uliyoikusanya ndio ukaitoe, alafu hamna kitu kabisa. Sio kwamba eti kwenye milioni utabakiza 900,000. Ah, zero kabisa, unaachwa na zero. Unafikiri ni maamuzi kidogo hayo? Yaani wewe una baskeli, Bwana akwambia mnunulie huyo mwinjilisti, mnunulie baiskeli. Wewe unachapaka raba, Bwana akwambia mnunulie baiskeli huyo. Inawezekana? Mnunulie pikipiki huyo wakati wewe una baiskeli. Inawezekana? Mbona kama Bwana tunajaribiana. Nanunuaje gari kwa ajili ya mtu mwingine? Kumbe Mungu anataka ukifanya hivyo ni daraja la kupandia kufikia mafanikio. Zaidi ya hautajuta, uelewe kabisa wito wa Mungu hauna nini? Hautakaa ujute kwa kile ulichokifanya kwa wito sahihi wa Bwana. Namna huu usiwe sahihi. Na uzuri wito huwa unathibitishwa, unamwomba Mungu akuthibitishie, akuhakikishie. Sio mara moja, anaweza kuzungumza zaidi ya mara moja. Kuna siri kubwa ya baraka zimejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mwanangu lazima tukukubali. Kuna mwanangu mmoja alishangaa tu kuna kitu Mungu alimuelekeza. Alikuwa na nyumba fulani ya kupangisha. Baadaye Bwana alipokuwa anaomba hitaji lake, juu ya hitaji lake, Bwana akamwambia tenga chumba kimoja, utakuwa unapeleka hiyo kodi madhabahuni mpaka utakapojifungua. Kweli mimba alivyobeba tu mimba, kodi alikuwa analeta. Sikwambii uniletee kodi ya nyumba yako. Wewe mwenyewe unadaiwa kodi ya nyumba yako. Wito akawa analeta kila mwezi. Kwa hiyo nikajikuta nina chumba cha wapangaji, kila mwezi napokea hela madhabahuni. Kwa miezi 9 kwa ile kodi nikanunua pikipiki. Nilikuwa nimemwomba Bwana anipe pikipiki, sasa alikuwa ananipa pikipiki kwa staili nyingine. Bwana asifiwe. Bwana alinijibu kwa sura hiyo. Hasa anaponijibu kupitia wewe, alafu kama mbishi, ndugu yangu leta pikipiki yako, fanya haraka ili kusudi mimi ninunue pikipiki. Sasa Bwana ameniambia hilo hitaji tayari mtumishi. Haleluya. Ninazungumza hivyo usifikiri ninamaanisha vile unavyofikiri wewe. Mimi nakwambia ukicheza na wito ambao Mungu amekuagiza, itakula kwako. Utakwamisha maisha yako wewe mwenyewe. Utayakwamisha. Mimi hata sina shida na pikipiki. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nakufundisha kwa ajili ya alitimiza kwa uaminifu na Bwana alimbariki, hakupata shida hiyo. Ina maana shida yake ya uzazi ya miaka mingi, kuna namna Mungu alimjibu kwa kumwita afanye jambo fulani. Kuna watu walitendewa muujiza lakini walipewa maelekezo. Wewe unataka kupona ukoma, anapewa kazi, nenda kanawe Siloamu. Na nenda kajichovye kwenye mto Yordani. Unataka hivyo, katekeleze hili. Halafu baada ya hilo majibu yako yamebebwa na maelekezo ya huo wito. Ndani ya ule wito na majibu yako yako pale pale. Ukikaidi, kuna mama mmoja alikuwa na madonda ya tumbo, akamwambia na Bwana, akatumiwa mtumishi, mwambie afunge siku 3.
Ya tumbo nifunge siku 3, inawezekanaje? Madonda ya tumbo asas, halafu ufunge siku 3. Kama ukimshirikisha jirani na kwambia hamna. Maono mengine bwana, unayangalia kwa makini. Zijaribuni kila roho kama zinatoka. Hii nayo ni roho ya aina nyingine. Sijawahi, nimeokoka muda mrefu, lakini sijawahi kusikia. Kwani madonda ya tumbo mbele za Bwana ni nini? Akafunga siku ya kwanza, akachoka sana, akafuturu jioni. Bwana, unaniona vyema, unaona hali yangu. Akabaki na madonda yake. Baadaye nabii akamwambia, Bwana ananisisitiza, hujatimiza. Akafunga siku 2 na nusu. Bwana, hali yangu naiona, yaani ninavyoumia, hata Mungu shahidi, ni futuru tu. Amebakiza masaa 12 ya mwisho, ni futuru tu. Kafuturu, kabaki na madonda yake na gharama ametoa ya siku 2 na nusu. Baadaye alipoendelea kubaki na shida yake, akasema liwalo na liwe, nitatimiza kama Bwana, kama nikufia kwenye maombi, wacha nifie. Si wewe Mungu umesema naenda, si umesema kabisa wewe tena, umesema na mtumishi wako mara mbili mbili umemsisitiza na nafanya. Aliingia maombi ya siku 3, ila anateremka kutoka kwenye maombi, hakuna madonda, hakuna kuumwa tumbo wala kuunguruma minyoo, mzima kabisa. Sasa kuchelewa kutimiza ni kujicheleweshea muujiza wako, ni wewe mwenyewe. Mungu alishajibu. Mungu yeye ni mwaminifu mno, huwa anasikia maombi wapendwa. Kuna vitu vinakwamia kwetu binafsi, sisi wenyewe tunakwamisha. Bwana asifiwe. Tekeleza wito ambao Bwana amekuita. Maamuzi magumu sana kutekeleza wito. Maamuzi magumu bila kujali mitazamo, hali ulionayo, mazingira, muda, thamani, nitaelewekaje kwa watu wanaonizunguka. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu nilikuwa nawaangalia kule Misri. Unaambiwa yule jamaa amejenga ile nyumba ya mganga wa kienyeji ya Msauzi. Alisikia wito wa mizimu ya mganga, alisikia wito wa mashetani ya mganga, au alisikia wito wa kwake na mizimu yake. Amejenga Msauzi wa mganga. Unaona ile gari walivyopeleka, walivyotoka Luche, walimnunulia mganga wao ile gari. Wewe unajifunza nini? Kuna watu wanatekeleza wito wa kishetani, kutii maagizo na masharti wanayopewa ili wabarikiwe. Lakini waliookoka wanaona kama vile ni ushetani, wana maswali. Nikwambie hivi, ule ushetani hauna cha kwake, ni kuiga na kukopi yaliyoko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nipe Isaka. Alafu alipoenda kumtoa kafara, Bwana akatenda muujiza, si akabarikiwa Ibrahim? Wale waganga walijifunza kutoa kafara kwa kuangalia Yesu. Yesu ameshatolewa sadaka, kafara tayari. Bwana hawezi kafanya hivyo kwetu sasa leo. Wao wanaendelea na hiyo ya kutoa mbuzi na kondoo na kuku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu walikuwa wepesi mno kutii maelekezo yale ambayo wanapewa upande huu na masharti. Saa 8 amka oga maji haya ya baridi. Ila leo Bwana akikwambia saa 8 amka uombe, unaanza kuweka maswali. Hii baridi hii. Ngoja niombee humu humu kwenye neti. Wewe wapi? Maombi gani ya kwenye neti? Eti anafungua tu shuka hivi kichwa kiwe yenye Baba katika jina la Yesu. Shuka kitandani, piga magoti hapo, omba. Anaweza akaambia masharti na mganga asilale nyumbani, akesha anazunguka kwenye mipaka ya shamba au aende dukani saa 8. Lakini akiambia amke leo akesha anaomba kanisani, anaona kama vile ni wewe. Msipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kufanikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni maamuzi magumu, ushauri wa kimungu. Tekeleza wito kwa unyenyekevu.
Mwamini Mungu aliyeachilia wito huu, lakini macho yako yatiwe nuru, uelewe, na masikio yako yaelewe kabisa kirahisi sauti ya Bwana. Msikilize Mungu, elewa sauti yake, nawe utafanikiwa. Tusimame. Elewa wito, elewa hiyo sauti imetoka wapi, alafu iamini. Baada ya kuihakiki kuwa ni ya Bwana, amini. Baada ya kuamini, tekeleza. Amini, tekeleza. Elewa, amini, timiza. Taona Mungu anakubariki. Inua mkono wako juu, simama mahali ulipo.